Vipi Lian? Mbona kama unasafiri na hujaniaga, inakuwaje? Mbona una mashaka?
Hapana. Ila nataka kujua wewe ni binadamu aliye hai au marehemu? Na hapa naongea na mtu.
Mimi ni binadamu niliye hai.
Sikiliza, umevuruga akili yangu. Siku zote niko na wewe ni mtu aliyekufa, na kwamba nilikuwa nakutana na mzimu. Nimepanga mengi sana nawe, kumbe wewe ni marehemu.
Unasema anaitwa SIWEMA?
Ndio.
Ni mtoto wa mzee Kachamba?
Ndio.
Eh? Na umeshawahi kukutana naye kimwili?
Ndio, tena mara kadhaa mzee.
SIWEMA? Ah! Ilikuwa hivi, takribani miaka 4 sasa toka SIWEMA amefariki dunia, na kifo chake kiligubikwa na utata. Kilikuwa kina simulizi nyingi sana. Kifo chake kilikuwa cha kutatanisha, na hatujawahi kuona kaburi lake wala sehemu aliyozikiwa. Japo taarifa zilifika, kijiji kizima zilitapakaa. Ndugu, majirani, hata wazazi wake na familia yake SIWEMA. Tulimtafuta SIWEMA kila kona, lakini hatukupata dalili zote wala alama wala miburuzo kwamba SIWEMA alifia hapa. Leo kiwepesi mwanangu unaniambia SIWEMA ulikuwa naye?
Hapana, SIWEMA hajafa. Wakati nakuja hapa nyumbani nikitokea Dar, nilikutana naye njiani tena akiwa na wenzake watatu.
Sawa, nimekuelewa, ila kama nilivyokuelezea, wazazi wangu wapo katika kijiji hiki. Hata baba yako anamjua mzee mmoja hivi anaitwa Kashamba. Japo mimi sikai kijiji hiki, nakaa kijiji cha tatu kutoka hiki kwa bibi yangu.
Sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunakutanaje?
Kila jambo tutapanga, usijali. Na nitakutambulisha kwa bibi yangu.
Wow.
Japo shida nyingi ulizopitia na wazazi wako walikusifia
Sawa, nimekuelewa. Kwa vile umempenda mjukuu wangu muoe, inabidi uende kwa baba yake ukaongee naye. Sawa babu yangu?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Bibi, kuna muuaji hapo?
Kwani wewe unamuonaje?
Kwani wewe muoni?
Huyu naye kwani sio muuaji kitu gani? Angekuja hapa nyumbani?
Kwani umuoni?
Mbona hili jambo lina utata? Sasa itakuwaje?
Na ndio maana maelezo yake siamini. Naomba nipeleke kwa huyo mzee Kachamba ili tukaupate ukweli.
Sawa, nitakupeleka jioni.
Sawa.
Jamani, hapa kijijini tunaishi kwa kushirikiana. Na mwanangu mtapompa ridhaa ya kuingia kwenye familia yenu, udugu utazidi na tutazidi kusaidiana. Na ndio iliyonifanya nije hapa kwenu ni kuomba ushirikiano wenu.
Mbona analia?
Ndio dunia bwana. Sikia kijana, baba yako analijua hili, na sasa sijui kama ameamua kuja kutumiza moyo au vipi. Huyo SIWEMA, sijui aliyoelekeza mtoto wa nani.
Mtoto wa Kachamba, si ndio wewe?
Mtoto wangu alishafariki zaidi ya miaka 4 iliyopita. Sasa nashangaa tu mnakuja mnaniumiza moyo. Naumia, naumia moyo. Na kinachoniumiza, kifo chake ni cha kutatanisha. Hata mwili wake hatukuona kabisa. Na kilichofuata ilikuwa kama hivi.
SIWEMA.
Eh?
SIWEMA.
SIWEMA?
SIWEMA, SIWEMA. SIWEMA.
SIWEMA? SIWEMA.
SIWEMA. SIWEMA.
SIWEMA.
Nataka uniambie ukweli kabisa, nataka uniambie ukweli. Hizi si nguo za SIWEMA na hii damu. SIWEMA iko wapi?
Mimi sijui.
Hujui? Wewe si ndio umenileta mpaka hapa, inaelekea unielewe. Mimi si yote. Hizi nguo za SIWEMA. Sikiliza damu, SIWEMA iko wapi?
Mimi
niambie SIWEMA iko wapi? Eh?
Mimi
unajifanya hutaki kuolewa na kama baba amekuwa pesa za mjomba wetu mjini. Sasa tunakuonesha.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mzee wangu. Ina maana Siwema amekufa au imekuwaje?
Japo shida nyingi ulizopitia na wazazi wako walikusifia, na matatizo nayo yakakukumba. Oh, yeah. Siwe.
Pole kwa yote ulioelezewa. Najua upo sahihi, maana hata wazazi wangu hawajui kuwa nipo hai. Wacha sasa nikuelezee mkasa ulivyokuwa, maana hata wazazi wangu na wanakijiji kuzani nimekufa, ila baba yangu ndio mwenye makosa.
Kwa hili dada, hatuwezi kupingana. Kwanza kumbuka kwamba simba akiloa usimzanie nyani. Siwema nimesema ataolewa. Atake ataolewa, hataki ataolewa. Na hili swala la kusema dunia imebadilika, kuna utandawazi, huu ni ujinga tu. Siwema ataolewa, atake ataolewa, asitake ataolewa. Mimi ndio baba yake Siwema.
Sawa, ila tungemsikiliza mtoto kuliko sisi kutumia nguvu kubwa.
Kutumia nguvu eh?
Ndiyo kaka.
Tutamsikiliza kweli, lakini akishakuwa kwake atakuwa na uhuru wa kuongea, lakini sio kipindi hichi. Sawa?
Ah, sawa.
Sawa.
Ajoba watoto wote. Agaji atoka wazazi.
Siwema,
Nimesikiliza mjadala wenu wote, ila mimi siwezi kuolewa na mtu nisiyemjua shangazi.
ni kweli
Hivi wewe ungekubalije mtu ambaye anatoka mjini anatafuta mke afu ukubali kuolewa naye?
ni baba yako.
Hata kama ni dini inaruhusu, ila sio kwa sasa shangazi.
Siwema.
Siwema. Siwema ngazi achoma uji. Siwema uji. Siwema lada.
Ndio hivyo mzee mwenzangu.
Najua nilikukatalia pale ulipokuwa mshenga wa mtoto wa mzee Chilele, lakini sikutaka mwanangu aolewe hapa kijijini, maana hawana faida kwa wazazi wao zaidi ya kulima tu. Si unaona kama wewe mwenzangu, mtoto wako yupo mjini na anakusaidia. Kwa hiyo ni tuwe pamoja.
Sawa mzee mwenzangu, mimi nimekuelewa. Yaani haina haja ya kusimulia. Sawa, funika kombe mwanadamu apite. Yaliyoisha ameisha. Mimi nitakuja na tutakuwa pamoja, tutashirikiana katika hilo. Sawa.
Sawa bwana. Sawa, asante, nashukuru bwana.
Asante.
Ulizopitia
Atuba wewe, atuba. Akuwa wazi mimi.
na wazazi wako walikusifia,
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Una akili kweli wewe? Mimi sinakuuliza wewe, una akili wewe? Umemtorosha. Umemtorosha? Sasa wewe mtoroshe tu. Umeona shughuli kesho, leo umeamua kumkimbiza. Na anakuambia kitu kimoja. Mpaka itakapofika jioni hajarudi hapa, utapaona pachungu hapa. Na nitakufukuza kabisa. Utakuwa ukai. Msitake kunipanda kichwani.
Siwema.
Eh?
Siwema.
Siwema?
Siwema, Siwema. Siwema.
Siwema?
Siwema. Siwema. Siwema.
Siwema?
Daddy, asema wala nini sasa? Ukusema. Ayana mimi nataka Siwema. Siwema.
Nataka uniambie ukweli kabisa, nataka uniambie ukweli. Hizi si nguo za Siwema na hii damu. Siwema iko wapi?
Mimi sijui.
Hujui? Wewe si ndio umenileta mpaka hapa, inaelekea unielewe. Mimi si yote. Hizi nguo za Siwema. Sikiliza damu, Siwema iko wapi?
Mimi
niambie Siwema iko wapi? Eh?
Mimi
Unajifanya hutaki kuolewa na kama toka mkoa pesa ikamtembea tu kwingine. Sasa hivi tunakuonesha.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mzee wangu.
Ina maana Siwema amekufa au imekuwaje?
Japo shida nyingi ulizopitia,
Mwenzangu, ilichobaki sasa hivi tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii kulalamika sasa na kukufuru matendo yake. Sawa, tumekwenda tumekuta hali ya zile nguo zilivyo, inaonyesha kwamba hao waliomkamata walimfanyia kitendo kibaya na kisha kumuua. Lakini hiyo ni dhana tu, sababu mpaka sasa hivi hatujui mtu yuko hai au amekufa. Tuvute subira tu kiasi cha mwezi mmoja, basi kama hatukumuona, tumaini letu la kumkosa liwe kubwa sana kuliko ni sasa hivi tu kubaki na kuhisi kwamba hivi nini. Tuendelee kuvuta subira tu jamani, subira inavuta heri.
Sawa, nimekuelewa, lakini na msiba mkubwa sana, msiba mkubwa sana kwenye kichwa changu. Moyo wangu haupo vizuri. Usifanye masiara kuondokewa na mtoto, halafu sifahamu nini kimempata. Kwa kweli naumia sana, itachukua muda sana.
Wakati mimi atawa umma.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
I see. Hadithi yako ni nzuri sana. Uliponaje na ilikuwaje mpaka ukawa hai kwa tukio kama hilo?
Sikuwa na kumbukumbu yoyote, ila nilishtuka nikiwa kwa yule bibi ambaye nilikutambulisha. Ili sasa uamini, twende kwa yule bibi kijiji cha tatu ambapo nilikupeleka.
Sawa.
Siwema yuko wapi?
Bibi, si tutue ndoo kwanza. Da!
Jamani, karibuni. Karibuni babu.
Karibu.
Asante.
Sawa babu, nimekuelewa. Kama babaka amekwambia hivyo, ni mimi ndio najua siri zote. Kwa hivyo ngoja nijiandae nikamwambie baba yake. Najua baba yake ataelewa kama hajafa au akufa. Umenielewa babu?
Sawa, nimekuelewa.
Lian! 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 Yuko wapi mtoto? Lian! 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 Kwa wapi mwanangu? Lian. Ina maana umefikia mpaka kuvurugwa na mapenzi kiasi hichi? Vitu vingine sio vya kupenda Lian. Yule mtu hayupo unakuja kumpenda. Utakuja kupenda majini. Mwanangu. Kumekuwa na nini jamani lakini?
Kaka.
Dada.
Haya.
Allah.
Baba shikamoo.
Ah, na wewe bwana, hizo salamu zako hizo za mara kwa mara zingekuwa zinashibisha hizo, leo nisingetumia hata shilingi 100 leo. Mara ngapi unaniamkia hii?
Amkia mimi, amkia hiki.
Ah, marahaba. Kashaanza wataongea mpaka litakuchwa. Leta habari.
Kaka, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani tena?
Unajua kaka, tokea hilo tukio la juzi kutokea la huyo mtoto kuja na baba yake hapa kuja kutaka kumuoa binti yetu na sisi kuwajibu vile, kuna jambo kaka liko sawa.
Jambo gani?
Nimeota ndoto, marehemu bibi kaniambia Siwema hajafa. Kakaangu, nimepata mashaka makubwa sana. Kuna mambo mengi sana yananichanganya katika akili yangu kakaangu.
Sikiliza dada, wakati mwingine hizo ndoto hizo huja kwa ajili ya mawazo. Wakati mwingine hizo ndoto huja kwa ajili ya mawazo. Kwa hiyo punguza sana mawazo. Na hao watu waliokufa hawa sio wa kuamini sana. Kwa hiyo utakaa utajikondesha na jambo tayari limeshapita, kwa sababu Mungu yeye tayari alishachukua kiumbe wake. Unajua kabisa kama Siwema amefariki na kwenye kifo cha kutatanisha, tunakwenda tumekuta nguo, hata mwili hatukuona. Sasa hao waliokufa waje wakwambie wewe Siwema hajafa, kwanza mrudie Mungu. Na mimi bado unaniharibu sana kichwa changu, kwa sababu bado na uchungu sana wa mwanangu Siwema. Naomba dada, hili uliache, muogope sana Mungu, mrudie, usiamini sana ndoto.
Asiwema kufa abomba.
Ndio kwanza unajua leo.
Wewe upo ndani. Asiwema upo ndani wewe. Aisha mimi Siwema.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sidhani kama atakuelewa, kwa sababu huyo baba yake na mama yake sidhani kama watakuelewa. Siku ya kukutana uso kwa macho na wewe, wanajua tu kabisa mtoto wao unawafanyia umbambamba.
Sawa, nimekuelewa. Ikiwa wewe ndio babake Lian, niachie mimi. Naomba uniachie. Naomba twende wote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi nisubiri nijiandae afu tuende.
Japo shida nyingi ulizopitia na wazazi wako walikusifia, na matatizo nayo yakakukumba, Siwema ulikufa, oh mama.
Sema nilikuwa shamba na wajukuu zangu tunaokota kuni, nikawa nawaonyesha mpaka wa shamba letu.
Wewe kielele wewe.
Unaenda
Unaenda tu, unajua kuna kitu gani?
Wewe umejiweka kama mtu.
Sasa unajuaje kama kuna watu wengine huko? Hebu taratibu, usiende kwa pupa. Huku tuko porini huku. Taratibu hata sasa ndani kabisa pale. Unamjua aliyomweka? Pengine kuna watu wengine huko. Nenda taratibu.
Bibi amekufa? Sasa unaniuliza mimi, tulikuwa wote, mimi najuaje kama amekufa?
Pole sana. Nilisikia vibaya. Pole. Wewe Pili we. Pili.
Eh, bibi.
Hebu leteni haya maji haraka.
Haya bibi.
Yaani kutumwa mnakaa masaa mawili mnaondia mwenzenu anaumia huku. Lete maji haraka.
Pole.
Kitambaa iko wapi?
Bibi taratibu.
Hapo wewe amevimba.
Kapigwa na jiwe huyo.
Hapa usoni. Hapa.
Maji ya moto hayo.
Pole. Pole. Bibi mkande na mikono yake.
Mkande na
Ndivyo ilivyokuwa.
Japo shida nyingi ulizopitia, na wazazi wako walikusifia sana, na matatizo nayo yakakukumba. Siwema ulikufa, oh mama. Na kumbe uhai, we kumbe uhai,
Mbula mboga dakoka dakuteleka dokawa. Mgala maji udunda gamwitikile mwenyewe. Kapungu pungu lisake vipato vya mafungu hali ya kula kungu kuliko kwenda na wazungu. Huku Kobogo, huku Chawala, Tambiko si masiala. Tumekuja tumewaleta watoto, lakini mimi sio msemaji. Msemaji atakuwa huyu bwana hapa mtani wetu.
Wakubwa mji huu, sisi tumekuja watoto kwenu, hatuna lolote tunalolijua. Wanenu hao wako mbele yenu hapa, naomba muwasaidie, muwaongoze, muwasimamie kwenye maisha yao. Watakuwa wanandoa muda wa karibuni hivi. Mabalaa na mikosi iliyopita yote isiwakute tena. Kama kuna mambo tulikosea, naomba mtusamehe, hatutarudia tena. Tunawakabidhi kwenu watoto hao. Tunawaomba wakubwa,